Washikaji kwenye hiki kijiji unaambiwa wao wamevurugwa kinoma yani. Basi pana huyu dada wa watu anakamatwa na washikaji wanahitaji kwenda kumbaka bibie. Mara ghafla anatokea huyu dada mwingine anaitwa Otito. Basi huyu dada Otito yeye anajitoa sadaka kinoma, anaamua kumsaidia huyu binti. Na Otito yeye anapambana kinoma na wachawi kwenye hiki kijiji, anaamua kuwasaidia watu. Lakini mara ghafla huyu dada Otito anakuja kushuhudia wamemuua mama yake, na huyu dada Otito anavurugwa kinoma, anafanya bonge la mchezo wa ajabu. Huu hapa utazame. My nickname minaitwa Roboti na lil name minaitwa Baraka, na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia show some love, dondosha comment yako, dondosha umbea wako hapo chini kwenye comment, changia hii topic ya leo. Eti ni chakula gani ambacho huwa unakula basi tu ili mradi usife njaa, lakini hicho chakula haukipendi kabisa, huwa unakula basi tu ili usife njaa? Dondosha komenti yako, lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti na vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next recap. Na turudi kwenye filamu. Basi filamu inaanza, pana huyu dada mmoja, yeye amevaa kikomando kinoma. Yani huyu dada usimchukulie poa. Basi huyu dada yeye ana muonekano wa kikomando kinoma, na huyu dada jina lake anaitwa Otito. Basi mara ghafla huyu bibia Otito anakuja kugundua kitu, kumbe kweli. Basi huku upande wa pili pana moja kati ya njemba zenyewe zimevurugwa kinoma, zinafanya uhalifu hapa kijijini. Basi hizi njemba zinamkamata huyu dada wa watu, ile tayari kabisa kwenda kumpiga miti. Dada ile anakataa kinoma, lakini hizi njemba zenyewe hata hazijali. Lakini ile mara ghafla anatokea huyu dada Otito, na Otito anaamua kumsaidia huyu binti, na hizi njemba zinafundishwa adabu. Basi huku upande wa pili pana huyu mama mmoja anakuja na ili skaveta. Alafu unaambiwa huyu mama ni mchawi kinoma yani, na mama yuko na huyu bodyguard. Basi mama anakuja kwa huyu bibi wa watu, anasema kuna kitu nataka umo ndani, la sivyo nitavunja hii nyumba yako na skaveta. Lakini maskini huyu bibi wa watu hata hajui, ile anaogopa tu, na huyu mama basi amevurugwa kinoma. Basi ile mara ghafla anatokea huyu bibi Otito, na bibi Otito anamwambia huyu mama mchawi ni bora aondoke hapa kabla hajamfumua na bunduki. Na basi baadaye bibi Otito akamfumua huyu mama mchawi na bunduki, na huyu mama mchawi baadaye anaondoka. Basi huyu mama mchawi anafunga safari, anakuja kurejea kwenye huu mjengo wake wa kifahari kinoma. Basi huyu mama mchawi ana huyu bodyguard wake anamlinda, na moja kwa moja mama anazama ndani. Kumbe mama hapa ndani ye huaga anatoa kafara kinoma. Basi mama ana kioo hapa ndani, na kwenye hiki kioo basi kuna mzimu unamwambia huyu mama mchawi kama anahitaji kuendelea kuwa tajiri lazima atoe kafara hivi karibuni, akishindwa kufanya hivyo basi utajiri wake utashuka. Basi mama mchawi anaamua kuja kwenye gari kamteka huyu dada wa watu ili tayari kabisa kwenda kumtoa kafara. Basi dada wa watu ile anaumia kinoma, maskini unaambiwa. Na mama mchawi basi anawasha gari ile tayari kabisa kwenda kumtoa kafara, lakini anapita na gari mitaa hii anaambiwa lazima akaguliwe, na yeye huku nyuma amempakia ule dada ambaye anahitaji kwenda kumtoa kafara. Basi huyu mama mchawi anagoma kukaguliwa, na huyu dada Otito anasema hapa gari haipiti bila kukaguliwa, manake hapa kijijini pana mambo mengi kinoma ya uovu. Basi huyu mama mchawi yeye anang'ang'ania kinoma kupita, na Otito anasema hapa hapiti mtu. Basi huyu mama mchawi akakubali matukio, anaamua kugeuza gari, anarejea nyumbani. Basi baada ya kurejea nyumbani, mizimu yake na huyu mama mchawi inamwambia mama lazima atoe kafara, na akishindwa kutoa kafara tu hivi karibuni huyu mama kina mlamba. Basi mzimu wake hapa kwenye kioo unamsisitiza kinoma, lazima huyu mama mchawi atoe kafara hivi karibuni. Basi anakuja kumtazama huyu dada kwenye buti ya gari, tayari ameshapoteza maisha, na huyu dada hatakiwi tena kutolewa kafara kwa sababu tayari ameshapoteza maisha. Basi mama mchawi anamwambia bodyguard aende akatupe huu mwili, na baada ya kutupa mwili huyu bodyguard akatafuta binti mwingine amteke, ile tayari kabisa kwenda kumtoa kafara. Basi upande wa pili kwa bibi Otito, yeye anakuja kurejea nyumbani kwa mama baada ya kufanya majukumu mazito ya kupambana na wahalifu hapa kijijini. Basi bibi Otito anakuja kurejea kwa mama yake na wanapendana kinoma na mama. Lakini mara ghafla bibi Otito akiwa na vijana wake wa kasi anahisi kama kuna kitu kinaendelea. Kumbe huku upande wa pili huyu bodyguard anakuja kumteka huyu dada ile tayari kabisa kwenda kumtoa kafara. Basi unaambiwa huyu dada Otito akapambana kinoma, anamfukuza huyu bodyguard, na Baadaye anakuja kumnasa huyu bodyguard na anamsaidia huyu binti asiende kutolewa kafara. Basi huyu binti Otito akiwa na hili jeshi lake, yeye anapambana kinoma kusaidia watu hapa kijijini na kupambana na waovu. Basi na huku huyu mama mchawi anakuja kupewa taarifa kwamba binti ambaye alikuwa amekamatwa kwa ajili ya kutolewa kafara tayari ameshaokolewa na huyu bibi Otito. Na huyu mama mchawi yeye analani kinoma, unaambiwa. Yaani anasema nikimkamata huyu dada Otito, huyu dada anijui, nitamshikisha adabu. Basi Otito anakuja kituo cha polisi, anakuja kuwaeleza polisi kwamba sasa hivi anasema akiona hawa raia ambao wanateka watu, yeye anamalizana nao tu. Manake jeshi la polisi linawasaidia hao wahalifu kwa sababu hao wahalifu ni matajiri, lakini huyu dada Otito anasema yeye hajali. Na basi polisi wanamkanya kinoma huyu dada Otito, lazima afuate sheria, lakini Otito anasema nitawaonesha adabu wahalifu, mimi nasema hawanijui. Basi bibi Otito anagombana kinoma na polisi, anasema polisi wanalinda wahalifu, lakini polisi wanasema bibi lazima afuate sheria, lakini bibie anasema hapana, yani hao wahalifu wa kutoa kafara Otito yeye atamalizana nao tu. Na basi Otito anabishana kinoma na polisi. Na basi baadaye huyu bodyguard anakuja kutolewa polisi na huyu mama mchawi. Na huyu mama mchawi anasema lazima tumtafute binti tumtoe kafara fasta iwezekanavyo, kwa sababu mizimu yenyewe inadai kafara kinoma. Na ni kweli mizimu yake na huyu mama inadai huyu mama mchawi atoe kafara fasta iwezekanavyo ili aendelee kuwa na mali. Basi huku upande wa pili ni kwenye duka, kuna huyu dada anauza duka, mara ghafla anakuja kuambiwa lala chini. Kuna washikaji wenyewe wanakuja kuvamia duka, wanafanya uvamizi dukani kwa bibie, lakini mara ghafla anakuja huyu dada Otito anawatandika kinoma wahalifu na anawaua. Yani huyu dada Otito basi unaambiwa yeye huaga acheki na wahalifu. Basi baadaye bibie anakuja kuripoti kituoni kwamba kuna wahalifu nimewaua kwa sababu walikuwa wanafanya uvamizi kwenye duka. Polisi wanamlani kinoma bibie wakidai ya kwamba bibie atafungwa kwa sababu Otito anavunja sheria kwa kuwaua wahalifu. Lakini bibie anakuja kueleza wahalifu walikuwa na silaha, halafu wahalifu walikuwa tayari kabisa kufanya mauaji, na ndio maana bibie Otito kawamaliza. Basi mkuu wa jeshi la polisi anamwambia sasa hivi ukiua tena wahalifu, bibi Otito nitakupeleka ndani. Huku mama mchawi yeye kahangaika kinoma kumtafuta binti wa kumtoa kafara, bado hajampata. Basi ikabidi aje kwa huyu bibie mmoja na anamdanganya, anamwambia we dada, nimesikia unahangaika kinoma kutafuta mwanaume, basi wacha nikupeleke sehemu kwa mganga, yani ukienda hiyo sehemu utapata mwanaume, halafu huyo mwanaume atakuwa ana pesa vibaya. Basi huyu dada akaamini, akamsikiliza huyu mama mchawi. Kumbe huyu mama mchawi anahitaji kwenda kumtoa kafara huyu binti wa watu. Basi binti wa watu anakuja kuletwa pande hizi, kumbe binti anakuja kutolewa kafara. Ha, ile binti anashangaa tu, kumbe nimeingia kwenye mtego. Basi ndo hivyo, maskini ya Mungu, huyu dada wa watu anawekwa kwenye hii madhabahu ya kichawi ile tayari kabisa kutolewa kafara, na hii mizimu ya huyu mama mchawi inataka kwanza kumtoa kafara binti, lakini hii mizimu mara ghafla inasema huyu dada ni mjamzito, na hii mizimu haiwezi kunywa damu ya mjamzito, inataka damu ya binti safi. Basi huyu binti anakuja kujikuta hatolewi kafara kwa sababu huyu binti yeye ni mjamzito. Basi huyu mama mchawi hii leo anakuja kuambiwa hii kafara haita, na mama mchawi basi anachukia kinoma, yani kumtafuta huyu binti kote imekuwa ni kazi bure. Basi mama mchawi anasema ni bora amuue huyu binti, lakini baadaye mama mchawi anapata hasira kinoma na anamwambia bodyguard, embu muue huyu binti kwa sababu tukimwacha aende akiwa mzima ataenda kutoa siri zetu. Basi bodyguard anaambiwa amuue huyu binti. Basi baadaye bodyguard yuko na huyu mama mchawi wanakuja kurejea nyumbani. Ile mama mchawi anafika hapa nyumbani, basi kuna huyu dada anamsubiria kinoma huyu mama mchawi, anasema ana shida naye. Basi mama mchawi anafika anamwambia binti zama ndani, na basi binti anakuja kumweleza shida yake huyu mama mchawi kwamba huyu binti maisha yake yana matatizo kinoma, na huyu binti anataka pesa na anamwomba huyu mama mchawi amsaidie. Basi huyu mama mchawi anamwambia utaweza, lakini huyu binti anamwambia jinsi ambavyo ana shida ya pesa, yani wewe acha tu hayo masharti, hata ingekuwaje mimi nitaweza. Basi huyu mama mchawi akamwambia usijali, mimi kuna sehemu nitakupeleka. Huku upande wa pili kuna washikaji wenyewe wanajitia wenyewe hapa kijijini ndio wababe, yani wamembaka mtoto mdogo kabisa unaambiwa. Basi wanakijiji wanawatembezea vitasa hawa washikaji. Mara ghafla baadaye anakuja kutokea huyu dada Otito. Otito yeye hacheki na wahalifu, anauliza kwa nini wamebaka wakati kuna wasichana kibao wako single tu hawana hata wapenzi. Halafu washikaji wenyewe wameenda kubaka watoto wadogo, na bibi Otito anaamua kumalizana na wahalifu, anawaua. Basi upande wa pili dada anasema ana shida ya pesa kinoma yani, na huyu mama mchawi akamwambia usijali. Basi wanafunga safari, huyu mama mchawi ile tayari kabisa kwenda kumpeleka huyu dada akapate utajiri, lakini mara ghafla huyu mama mchawi anamgeuka huyu dada, na huyu mama mchawi anataka kumtoa kafara huyu dada akiwa na huyu bodyguard Basi anaita ile misimu ije kumtoa kafara huyu dada. Basi unaambiwa huyu mama mchawi yeye aliita misimu kinoma ili ije kumtoa huyu mama kafara. Kumbe hii misimu ya kutoa kafara hii leo haifanyi kazi na hii misimu leo haikuja. Basi huyu mama mchawi leo kwa mara nyingine tena kafara inadunda unaambiwa. Basi huku upande wa pili kwa bibi Otito, Otito leo anagombana kinoma na kijana wake unaambiwa. Huyu kijana anamlaumu huyu dada Otito kwamba Otito yule mshikaji ambaye alibaka watoto na wewe ukamuua, yule mshikaji alikuwa ni kakaangu, ulikuwa unapaswa kumsamehe. Kwa hiyo bibi Otito umemuua kaka yangu, na Otito mimi na wewe kuanzia sasa hivi mimi nitakuwa si kijana wako tena, kwa sababu Otito umeshaniulia kaka yangu. Basi huyu kijana wa Otito anaumia kinoma na anatupa jezi chini, hataki tena kuendelea kwa kijana wa huyu dada Otito. Basi upande wa pili kwa huyu mama mchawi unaambiwa alikesha sehemu ya kutolea kafara mpaka majira ya usiku, anachotaka ni amtoe kafara huyu dada. Basi mama mchawi anakesha pande hizi mpaka mida mibovu kinoma. Baadaye anakuja kurejea nyumbani. Basi pana huyu mama mtu mzima, yeye analalamika kinoma kwa huyu mama mchawi kwamba we dada, binti yangu alikuja kwako kwa sababu binti yangu alikuwa anataka mme, lakini mpaka leo binti yangu hajarudi nyumbani, mimi namtaka binti yangu. Lakini huyu mama mchawi anakuja kumtimua huyu mama mtu mzima kwamba mimi siko na binti yako, embu ondoka hapa mjengoni. Da, na huyu mama wa watu maskini ya Mungu anamtafuta kinoma binti yake. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, huyu mama mchawi anazungumza na mizimu yake, lakini mizimu yake haimjibu huyu mama mchawi kwa sababu bado hajatoa kafara. Basi mama mchawi anafunga safari kwenda kutafuta mtu wa kumtoa kafara, na akiwa kwenye gari anapigiwa simu kwamba asipotoa kafara hivi karibuni huyu mama atafilisiwa kabisa. Basi mama ikabidi aje kwa hii mizimu yake, na kuna huyu binti leo ametekwa ile tayari kabisa kuja kutolewa kafara. Na huyu dada Otito kumbe ameona, na bibi Otito yeye hataki kabisa masiara, anasema hawanijui hawa. Basi anapambana kinoma na washikaji ili amsaidie huyu dada. Basi mizimu inakasirika kinoma, inamlani kinoma huyu dada Otito kwa sababu dada Otito amezuia kafara isitolewe. Basi mizimu inasema lazima impate huyu dada Otito na itamuonesha. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, huyu dada Otito akiwa amelala hapa nyumbani leo anaota ndoto ya ajabu kinoma kwamba pana moja kati ya dada anatolewa kafara. Basi binti Otito anaenda kumsaidia huyu dada, lakini mara ghafla huyu binti Otito anapigwa risasi na wachawi, na dada Otito mara ghafla anazinduka ili anashtuka, na kijana wake anamuuliza, vipi bosi, uko sawa? Mbona kuna namna kama unaogopa hivi? Bosi usiogope, najua umeota ndoto mbaya. Bosi, kamata hii sigara kwanza uvute ili uondoe unyonge. Basi kweli huyu dada Otito akakamata sigara avute, kumbe huyu kijana wake kamtegeshea kitu kwenye sigara na huyu dada Otito anazima. Basi huyu kijana wake na bibia Otito anakuja kumuuza Otito kwa huyu mama ambaye anatoa kafara. Kumbe huyu mama ambaye anatoa kafara alimteka mtoto wake na huyu kijana, na alimwambia kama unamhitaji mtoto wako basi tuletee bosi wako Otito na sisi tutakuachia mtoto wako. Basi kweli amekuja kumuuza Otito pande hizi, na baadaye huyu kijana wa Otito anakuja kuachiwa mtoto wake. Basi kijana yeye anafurahia kinoma, ameshampata mtoto wake. Lakini baada ya kumpata mtoto wake anakuja huyu mama mtu mzima, yeye analalamika kinoma, binti yake haonekani, na binti yake mara ya mwisho alienda nyumbani kwa yule mama mchawi. Lakini huyu kijana wa Otito anasema wewe usijali, binti yako atarudi, we mama usiumie. Lakini mama anaumia kinoma, hajamuona binti yake. Basi huyu dada Otito ametekwa na wachawi, na wachawi wanahitaji kwenda kumtoa kafara huyu dada Otito kwa sababu dada Otito alikuwa akiwazuia kinoma hawa wachawi. Basi hawa wachawi wamemweka tayari bibi Otito kwenye hii sehemu ya kutolea sadaka ili wammalize bibi Otito na wamtoe kafara. Basi bibi Otito yeye anavuta sigara tu, na bibi Otito mara ghafla ile wachawi wanataka kumtoa kafara, bibi Otito ile anatoweka tu, anapotea, na wachawi wanashangaa kinoma, bibi Otito kaenda wapi? Basi bibi Otito anakuja kurejea nyumbani kwa mama, na mara ghafla ile anafika nyumbani anashangaa mama yake na huyu dada Otito ameshauawa. Da, huyu dada Otito unaambiwa anaumia kinoma, yani kwake ilikuwa ni msiba wa dunia nzima, jinsi ambavyo huyu dada Otito anampenda mama yake. Basi bibi Otito unaambiwa anaumia kinoma, na baadaye anaamua kwenda kumzika mama yake, na anasema yeyote ambaye amehusika na mauaji ya mama yake hivi karibuni kinaenda kumlamba vibaya sana. Basi bibi Otito anakuja Kuja kwa huyu kijana wake mmoja, anamuuliza kwa nini kamsaliti, kamuuza kwa wale wachawi. Na basi huyu kijana anasema mimi sijamuua mama yako, aliyemuua mama yako ni yule kijana ambaye alikusaliti akidai ya kwamba wewe ulimuulia kaka yake. Basi huyu dada Otito akaudawa nijui, ngoja. Otito anakuja kwa huyu kijana na Otito anamtembezea kipigo cha hela yote huyu kijana. Huyu kijana alipigwa, unaambiwa mpaka ubwabwa anaita ubaba, alafu maji anaita mma. Ilikuwa noma mzee baba. Basi dada Otito yeye amevurugwa kinoma na anamzika huyu mshikaji akiwa mzima mzima, kwa sababu huyu mshikaji kamuulia mama yake. Basi huko wale wachawi wamehangaika kinoma, mtu wa kumtoa kafara hawajampata. Basi wanamuita kiuchawi huyu dada Otito ili wamtoe kafara huyu dada Otito. Na bibi Otito anashangaa kama kuna namna hivi anaitwa kiuchawi. Basi bibi Otito kweli akaja kuitwa pande hizi kwa wachawi, na wachawi wanahitaji kumtoa kafara Otito leo, lakini Otito yeye amevurugwa kinoma akamaliza hii misimu. Na basi yule mama mchawi akakimbia, lakini Otito anafunga safari, anakuja kwa huyu mama mchawi ili amshikishe adabu kwa nini huyu mama mchawi alikuwa anafanya uovu wote hapa kijijini. Na basi bibi Otito anakuja kummaliza huyu mama mchawi, na bibi Otito ana hasira naye kinoma, anamalizilia mbali. Basi upande wa pili kwa huyu mama mtu mzima, yeye alikuwa anamtafuta kinoma binti yake. Anashangaa mara ghafla binti yake huyu hapa leo karudi nyumbani. Basi binti anakuja kueleza kwamba alinaswa na moja kati ya mama mchawi, na huyu mama mchawi alikuwa anahitaji kumtoa kafara. Basi na huyu binti anamsimulia mama ameponea chupuchupu, na huyu binti amepona kwa sababu alikuwa ni mjamzito. Mizimu ilikuwa haitaki damu ya mtu mjamzito. Na basi bibi anadai ya kwamba yule bodyguard wake na yule mama alinisaidia, alinipa ujauzito na alisema nikishakuwa mjamzito mizimu itagoma damu yangu. Na basi baadaye huyu bodyguard akaambiwa aniue, na huyu bodyguard baadaye akaniachia. Na basi hiyo ndio ikawa pona pona yangu. Na huyu binti anamsimulia mama, basi hivi ndivyo binti ambavyo alivyopona. Da, basi mama anamshukuru Mungu kinoma, amempata binti yake akiwa hai. Na basi maandishi yanapita na filamu inaisha. Umeonaje huu mzigo wa filamu? Dondosha umbea wako kwenye comment. Na hii ni time ya kusoma comment yako. Eti ni chakula gani ambacho yani wewe huwa unakula basi tu ili mradi ile usife njaa, lakini hicho chakula wewe haukipendi kinoma. Comment ya kwanza anaitwa Ana, anasema nguruwe. Da, na comment ya pili anaitwa Mawoka, anasema roboti, mimi leo sina jibu. Big time kwake Mawoka. Na huyu anaitwa Martha, anasema tu ugali dagaa. Big time kwake. Na huyu anaitwa Kani Kelly, anasema oh shit, ugali naichukia kama kifo yani. Big time kwake Kani Kelly. Na huyu anaitwa Sumaya kutokea pale nchini Marekani, anauliza unaendeleaje? Eti anataka kuniuliza swali, niko na miaka mingapi? Anachotaka nioe ili nigundue nini yani? Kwa nini yani? Kuna kipi nisichokijua? Ina TV ndani dada. Anataka kunitafutia mchumba Marekani. Ah, kama ni Marekani unyama, niko tayari kuoa hata saa hii, njoo DM hapa. Ila big time bwana kwa comment yako Sumaya pia. Na anasema kitu ambacho hapendi kiukweli ni maharagwe. Basi maharagwe ndio kitu ambacho bibi Sumaya hapendi kutokea pale nchini Marekani. Big time kwa comment yako, ni mwanangu sana huyu, na ndio maana like alikuwa na jokes hapa. Lakini huyu anaitwa Nasra anasema roboti, mimi sipendi mchuzi wa maji. Na huyu anaitwa Moka anaweka tu hizo kopa. Big time kwa comment yake. Na huyu anaitwa Roboti anasema mambo vipi? Anasema chakula chochote kile anakula tu. Anaitwa Siombwa, big time kwake. Na huyu anaitwa Rehema anasema dagaa huwa anakula tu ili mradi asife. Na huyu anaitwa RKTC 96 anasema napenda sana clips zako, kila nikiangalia YouTube natazama kama umeweka mpya. Big time kwako. Na huyu anaitwa Lisa anasema huyu ni chifu. Na huyu anaitwa Salha anaweka tu hizo kopa. Na huyu anaitwa Zuraifa anasema tu ubwabwa na sukari. Na huyu anaitwa Fatuma ya Haya anasema yeye hapendi ugali kabichi. Ah, sasa ugali kabichi si dunia nzima hawapendi, yani hiyo sio wewe tu. Big time kwa comment yako pia Fatuma ya Haya. Na huyu anaitwa Latha Mkumbo anasema mimi sipendi dagaa jamani uwi. Na huyu anaitwa Nasir anasema tu mimi simo. Na huyu anaitwa Juma Kumbe anasema tu sipendi kula sembe. Na huyu anaitwa Esther anasema tu makaroni sipendi kwa sababu hutapika kila nilipo, hata siyajui. Lakini big time kwa comment yako. Na huyu anaitwa Suzana anasema tu makande. Na huyu anaitwa Justin anasema tu sioni ni chakula gani. Na huyu anaitwa Nuru anasema anakula kitu labda niwe na allergy nacho ndio nitaacha. Big time kwake. Na huyu anaitwa Robin anasema tu mlenda. Na huyu anaitwa Oripa anasema tu nimependa sana. Na huyu anaitwa Moses anasema kwa mimi natamani chips zifungiwe Tanzania. Big time kwa comment yako Moses pia. Na huyu anaitwa Anna anasema tu ugali na chips. Na huyu pia anaitwa Irene anasema tu makande. Na huyu pia anaitwa Mkwele anasema mimi labda mboga nisizozipenda, kunde, choroko pamoja na njugu mawe. Big time kwako Mkwele. Na huyu pia anaitwa Debora Baraka wangu mimi nakulaga basi tu. Na huyu pia anaitwa Rita anasema tu unakimbia. Na huyu anaitwa Agira anasema tu ugali. Na huyu anaitwa Asumani anasema tu ndizi. Na huyu anaitwa God Prosper, big time kwa comment yako. Na huyu anaitwa Emi anasema tu ndizi. Na huyu anaitwa Aliasa Kamisi anasema tu oi kaka, anaweka tu hiyo emoji.
Ya kucheka. Na huyu anaitwa Mansa anasema tu mhogo, na huyu anaitwa Sima anasema tu ugali wa muogo, na huyu anaitwa Masarin anasema da ugali maharage, na huyu anaitwa Rikapu 730 anasema tuko pamoja Roboti, tulisongesha hadi mwisho, big time kwako. Na huyu anaitwa Yasini, ni comment ya mwisho, anasema yani mimi Roboti sipendi kula ugali mlenda, nipikie ugali wangu na dona dagaa, unaenda vizuri. Big time kwa comment yako Yasini Hamisi, na hii ndiyo comment ya mwisho kwa siku ya leo. Kama hujadondosha comment, changia hii topic ya leo, dondosha umbea wako hapo chini kwenye comment. Eti ni chakula gani ambacho huwa unakula basi tu ili mradi usife njaa, lakini hicho chakula haukipendi kabisa, huwa unakula basi tu ili usife njaa? Dondosha komenti yako, lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti na vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next recap. My nickname naitwa Roboti na lil name naitwa Baraka, na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kuturn on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku, na tukutane siku ya kesho kwenye next recap. Bye bye guys, I'm out here. I love you all. Mwah.